To look at this date and time and this time left, and then think about the minutes that you have, and then
Kutana na Tika Death Watch au wengine wanaita Tika Watch. Hii bwana ni saa, lakini ni saa ya kipekee na ni ya tofauti kidogo. Hii ina uwezo wa kukadiria ni miaka mingapi umebakiza ya wewe kuishi duniani. Imagine, yani kama ni wiki, ni mwezi au ni muongo mmoja. Hii saa jinsi ambavyo inafanya kazi ni kwamba kuna taarifa ambazo inabidi wewe uziingize ambazo zinahusu maisha yako, kuanzia chakula ambacho unapenda, muda gani umepita tangu wewe umeumwa na vitu kama hivyo. Then hii Tika Watch inakokotoa data hizo na kukupatia miaka, miezi, siku hadi sekunde ambazo wewe umebakiza kuishi duniani, na kuanzia hapo sasa inakuwa inaendelea kuhesabu taratibu taratibu. Saa hii ilizinduliwa rasmi mwaka 2013 na kampuni ambayo inahusika na uundaji wa vifaa mbalimbali vya teknolojia inaitwa Kickstarter. Na hii saa bwana pia ni water resistance, kwa maana haiingizi maji hata ukaogelee kwenye bahari. Umeona. Na kingine cha kufahamu kuhusiana na Tika Death Watch ni kwamba betri yake huwa inadumu kwa miaka 2 hadi 3. Kisha baada ya hapo italazimika ubadili betri na uweke betri nyingine. Lakini muda ambao itakuwa betri yake imeisha na ukawa hujanunulia betri nyingine, hii saa itaendelea kuhesabu siku zako za kufa kimya kimya hadi hapo ambapo wewe utanunulia betri mpya, na zitaendelea kama kawaida kuhesabu siku zako za kufa. Watengenezaji wa saa hizi wanasema kwamba lengo kubwa la kutengeneza kitu kama hiki ni kukumbusha watu kuishi kwa malengo, kwani wanaamini ukijua siku ambazo umebakiza wewe kuishi duniani utazitumia wisely na hutojihusisha na vitu ambavyo vitapoteza muda wako. Kwa mtu ambaye amevutika kununua hii saa, afahamu tu kuwa inapatikana bado na ikiwa imeboreshwa zaidi kimfumo na muundo pia, na unaweza ukaipata kuanzia shilingi 100,000 mpaka 160,000 za Kitanzania kwenye masoko ya mtandaoni, hii ikiwa ni bila makato ya kodi. Vipi mdau, hii saa unaipatia big yes au big no? Najua wengi wamesema no.